Shalom, ninakutangazia tena habari za Bwana wetu Yesu Kristo katika maisha yako. Mungu anakupenda na siku ya leo ninatamani nikupatie ujumbe wa Bwana katika maisha yako, wewe ambaye umekata tamaa, wewe ambaye umevunjika moyo. Kupitia ujumbe huu ninaamini utamwelewa Mungu. Na ikiwa ni sehemu ya kwanza, somo hili lina part 2, na hivyo endelea kuwa katika chaneli yetu hapa ili uendelee kupata somo litakalofuata. Na somo la leo linasema Mungu anapindua meza. Na huu ni ushindi wa Mungu kupitia maisha ya wanawake baadhi ambao tutaenda kuangalia, wanawake wapata 10 ambao wataenda kuyabadilisha maisha yako kutoka katika kukata tamaa na kuingia katika tumaini, tena sio tumaini la kawaida, tumaini la milele. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18 fungu la 9 mpaka la 14 kuna mwanamke ambaye anaitwa Sara. Huyu Sara ana mume, ana wafanyakazi. Huyu Sara ana mali, ana vitu vingi ambavyo vinaonekana, lakini huyu Sara alikuwa hazai, alikuwa ni tasa. Na Biblia inasema ya kwamba alikaa kwa muda mrefu pasipokuwa na mtoto. Shauku yake ilikuwa ni kuwa na mtoto, kama ambavyo wanawake wengi ambao wanatamani kuwa na watoto hawajabahatika kuwa na watoto. Nikwambie, kwa Mungu yote yanawezekana. Mwanamke huyu ambaye alikaa kwa muda mrefu pasipokuwa na mtoto, siku moja alipakata mtoto katika kifua chake akimlisha na kumtunza na kumsimulia nyimbo nzuri kwa taratibu. Mwanamke huyu anatukumbusha wale wote ambao tumepitia magumu ya muda mrefu, ni ukiwa wa muda mrefu, hatuna kazi kwa muda mrefu. Mwanamke huyu anatukumbusha kwamba Mungu anapindua meza katika maisha yetu na kututoa katika hali ambayo inaumiza na kwenda kwenye hali ambayo ni nzuri. Mungu huyu aliyefanya kwa Sara ni Mungu ambaye anaweza akafanya kwako wewe ambaye umepata tatizo la muda mrefu na kukupatia raha ya muda mrefu pia. Mungu anaweza akapindua meza kutoka katika kukaa kwa muda mrefu hauna jambo fulani kwenda katika matumaini. Sio tu huyo mwanamke, kuna mwanamke mwingine hapa ambaye yeye naye alipitia changamoto ya muda mrefu kabisa, ambaye ni kama Sara kidogo. Yeye anaitwa Elizabeth. Elizabeth yeye alikuwa pia ni mwanamke ambaye ni mzee. Ukisoma katika kitabu cha Luka sura ya kwanza fungu la 5 mpaka la 25 utagundua ya kwamba Elizabeth yeye alikuwa ni mzee na alikuwa hajawahi kubahatika kuwa na mtoto. Alikuwa na changamoto ya muda mrefu, alikuwa na tatizo la muda mrefu, alikuwa na jambo la muda mrefu. Lakini wakati wa uzee ndio Mungu akamkumbuka Elizabeth, akaweza kupata mtoto, na si mtoto wa kawaida, akazaa kwa ukuu. Nikutie moyo wewe ambaye unaendelea kusubiri jambo fulani ambalo umelitamani, endelea tu kukaa miguuni kwa Mungu. Usihangaike na njia zisizo za Mungu, kwa sababu katika Mungu utapata kwa ukuu. Elizabeth alizaa mtoto ambaye ni mtangulizi wa Yesu Kristo, Yohana Mbatizaji. Hakuwa wa kawaida, kama ambavyo Sara naye alizaa mtoto Isaka, hakuwa wa kawaida. Nikutie moyo wewe ambaye unasubiri kazi muda mrefu, iko wakati wako ambao utapata kazi sio ya kawaida. Huenda kuna kipindi ulijifikiria kupata kazi fulani ukizani ni ya neema sana, lakini uko wakati ambao utapata kilicho bora na kilicho na ukuu zaidi ya vile ambavyo ulikuwa unatarajia. Lakini kuna mwanamke mwingine ambaye anaweza akakutia moyo tena. Huyu mwanamke ni Esther. Esther yeye katika kitabu cha Esther sura ya 2 fungu la 15 mpaka la 18, Esther anatufundisha ya kwamba Mungu anaweza kumgeuza yoyote asiye na kitu, aliye wa kawaida kuwa wa pekee. Unajua Esther alikuwa tu ni mtu ambaye yuko katika nchi ya ugenini na ambaye ni mwanamke tu wa kawaida. Fikiria huko nchi ya ugenini, mahali ambapo sio nchi yako. Fikiria wewe ni Mtanzania, wewe ni mtu wa East Africa, lakini uko kwenye mabara ambayo sio ya kwako, ambayo una maisha ya tofauti na maisha yako, una tamaduni za tofauti na tamaduni zako. Kimsingi hauna uzoefu, haupo katika mazingira ambayo umeyazoea. Lakini mwanamke huyu wa kawaida ambaye anahesabika kama mtumwa fulani hivi, ndiyo Mungu akamtumia Esther akawa malkia. Wow. Mungu ana uwezo wa kugeuza historia yako iliyo ya kawaida, kukutoa katika mtu asiyehesabika kitu na kukufanya kuwa mtu wa maana sana. Mungu ana uwezo huo. Usijikatie tamaa kwa sababu ya mazingira uliopo. Mungu anaweza akayatumia hayo mazingira yako kwa ajili ya ukuu wako. Mungu hajawahi kushindwa. Mungu ana uwezo wa kugeuza meza, hata wale ambao tunawachukulia poa. Maana Esther aliweza kuchukuliwa tu poa kama mtumwa, lakini ndiye aliyekomboa taifa lake utumwani. Bado watu ambao wanaonekana ni wa kawaida, ambao tunawachukulia poa, Mungu anaweza akawatumia wakafanya mambo makubwa, na hilo litunyenyekeze. Tunapowaona tusiwachukulie poa, kwa sababu hatujabeba kesho yao. Kuna mwanamke mmoja anaitwa Hajiri. Huyu mwanamke na yeye Mungu alimtumia kwa upekee sana, ambapo tunajifunza katika kisa chake kutoka katika Mwanzo sura ya 16 fungu la 7 mpaka la 13. Huyu Hajiri anatufundisha ya kwamba hata jangwani Mungu yupo, hata sehemu ambayo imekauka Mungu yupo. Unajua watu wengi tunadhani ya kwamba mazingira yanaweza yakatufanya kuwa bora, mazingira yanaweza yakatufanya kuwa na nafasi, mazingira yanaweza yakatufanya kuwa na fursa. Lakini nikwambie kisa cha Hajiri kinafundisha ya kwamba hata jangwani Mungu yupo. Baada ya Hajiri kukataliwa, baada ya Hajiri kunyanyaswa na mke mwenza, tunaweza tukasema hivyo, au mke halali wa Abraham, ambaye Hajiri anaonekana kama mchepuko, akatelekezwa na ukatili mkali, akaachwa jangwani. Lakini pale jangwani mwanamke ambaye anaonekana ni mchepuko, mwanamke ambaye anaonekana si wa hiari, Mungu anamuonekania jangwani, sehemu ambayo haina fursa yoyote ambayo inaweza ikaonekana. Pale Hajiri akapata maji, pale Hajiri mtoto wake akapata sehemu ya kufanya biashara ya kuwinda. Na hivyo mazingira hayajawahi kumfunga Mungu. Ni huko kijijini, Mungu anaweza akakuonekania huko kijijini. Ni huko mahali ambapo panaweza pakaonekana pamekataliwa, Mungu anaweza kuonekania huko, kwa sababu sifa kuu ya Mungu, yupo kila wakati, kila mahali, na anaweza kumtumia mtu yoyote kwa nafasi yoyote, kwa mazingira yoyote, kwa wakati yoyote. Na hivyo usiyaone mazingira yako kama mazingira ya kukataliwa. Hata jangwani Mungu yupo, hata mahali ambapo hapana fursa Mungu yupo, na anaweza akabadilisha historia. Ni wewe tu kumwambia Mungu, sema na eneo langu, Mungu sema na mazingira yangu, Mungu tenda mahali popote, kwa sababu yeye hana kikwazo cha mazingira. Wow, huyo ni mwanamke ambaye anaweza kutuonyesha Mungu anaweza kupindua jangwa kuwa sehemu ya fursa. Lakini kuna mwanamke mwingine ambaye anaweza akakutia moyo, yeye ni Rahabu. Rahabu anatufundisha ya kwamba yaliyopita hayajalishi. Mungu anaweza kumtumia mtu yoyote. Mungu anaweza kumtumia mtu yoyote. Rahabu alikuwa ni kahaba. Rahabu alikuwa ni kahaba kabisa. Lakini huyu Rahabu aliyekuwa kahaba, Mungu alimtumia kwa namna iliyo ya pekee sana. Rahabu akakomboa familia yake. Rahabu akaweza kuingia kwenye ukoo na akawa bibi yake na Yesu. Hivi ungekuwa wewe Yesu ungechagua kuwa na bibi kahaba? Lakini Mungu anatufundisha ya kwamba historia zetu za kale hazijaishikilia hatima yetu. Tunapowaona watu wa dhambi kwa pointi zao, wachawi, wazinzi, wezi, bado tujabeba hatima zao. Kesho wanaweza wakawa na nuru iliyo kubwa. Na tunapowaona hao, tuambie Mungu kwamba Mungu, watumie hao kama ulivyomtumia Rahabu. Na ikiwa ni wewe kabisa ambaye umekuwa na historia mbaya, hata huenda sasa hivi ninavyoongea na wewe bado unajihisi una historia mbaya, nikutie, huo sio mwisho wako. Watu wanaweza wakasema wewe ni mdhambi, lakini nikwambie huo sio mwisho wako, kwa sababu aliyeibeba hatima yako Ni Mungu wa mbinguni. Yeye ameshikilia hatima yako ya kweli, na kwake endelea kumtegemea yeye. Anaweza kubadilisha historia yako ya giza kuwa historia ya nuru. Nikutafakarishe tena na tena na tena. Wewe ungekuwa ni Yesu, ungechagua kuwa na bibi kahaba? Yesu alichagua kuzaliwa kutoka kwenye ukoo wa Rahabu kahaba, na hivyo historia za nyuma hazijawahi kubeba hatima yetu. Ninakutia moyo, songa mbele. Huyo ni mwanamke mwingine. Mwanamke mwingine ambaye anaweza akakutia moyo ni Mariamu mama yake na Yesu. Mariamu na mama yake na Yesu, huyu Mariamu anatufundisha ya kwamba itakuwa vyovyote vile kwa neno la Mungu. Haijalishi ni sheria za kijamii, haijalishi ni sheria za kibiolojia, haijalishi ni sheria za asili, haijalishi ni sheria za kidini, lakini itakuwa vyovyote vile kwa neno la Mungu. Sikiliza, Mariamu mama yake na Yesu alipata kuzaa kiumbe kisicho cha kawaida ambacho ni Mungu mwenyewe, pasipo sheria ya kibiolojia ya kuzaana. Hakukutana na mwanaume, lakini aliweza kupata mtoto. Nikutie moyo, kwa Mungu yote yanawezekana. Hata kama linaonekana haliwezekani kwa mwanadamu ni sawa, hata kama haliwezekani kwa wakati ni sawa, lakini kwa Mungu hakuna kizuizi cha jambo lolote. Ikiwa kama historia ya mwanamke huyu ambaye pasipo kukutana na mwanaume alipata mtoto, kwa Mungu pasipokuwa na connection unaweza ukapata kazi. Kwa Mungu pasipokuwa na sababu yoyote unaweza kufanikiwa, isipokuwa ni neno la Mungu likisema na wewe. Mungu anaweza kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Mwanamke sio wa mwisho tu huyu Mariamu mama yake na Yesu, isipokuwa mwanamke mwingine anaitwa Hana. Anafundisha kwamba Mungu anajibu maombi. Biblia inasema katika kitabu cha Samueli sura ya kwanza fungu la kwanza mpaka la 28, Hana alikuwa anaomba daima, kila siku anaomba daima kupewa mtoto, kila siku anaomba, kila mwaka anaomba. Lakini siku moja akakutana na mapenzi ya Mungu katikati ya mapenzi yake, na hivyo Hana anatufundisha maombi yako yajawahi kupita bure. Endelea kuomba, hata kama unaomba kwa matakwa yako binafsi, kuna siku utakutana na mapenzi ya Mungu na Mungu atajibu maombi. Nikutie moyo wewe unayefunga na kuomba, ipo siku Mungu atajibu maombi. Unajua kwa nini tunaomba? Tunaomba kwa sababu moja tu, Mungu daima anajibu maombi. Endelea kuwa mwanamke wa maombi, endelea kuwa mwanaume wa maombi, endelea kuwa kijana na mzee wa maombi. Hata kama hayatokei, omba, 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 omba rafiki. Hata kama hayatokei, endelea kudumu katika maombi, endelea kujinyenyekeza, kutafuta uso wa Mungu kukuonekania katika mambo yako. Hana alijibiwa maombi. Na sio Hana tena peke yake, kuna mwanamke anaitwa Martha ambaye alikuwa na ndugu yake anaitwa Lazaro. Kisa chake kimeandikwa katika Yohana 11 fungu la kwanza mpaka la 10, mpaka lile fungu la 44. Huyu Martha anatufundisha, au kisa chake kinatufundisha ya kwamba vitu vilivyokufa vinaweza kuishi tena. Mwanamke huyu alimwendea Yesu na kumwambia Yesu, nenda umponye kaka yangu anaumwa. Ila Yesu hakwenda kumponya. Yesu akasubiri kaka yake Lazaro akafa, na baada ya kufa Yesu akaenda kufanya utukufu ulio mwingi zaidi. Unajua saa nyingine tunaweza tukamwomba Mungu bajaji, kumbe Mungu anawazia kutupatia helikopta. Sasa ndicho ambacho kilitokea hapa, lakini kisa chake kimejikita sana kwamba Lazaro aliyekuwa amekufa alifufuliwa. Kazi iliyokuwa imekufa ina uwezo wa kuwa na uhai, na ninakutangazia kwa jina la Yesu, kazi yako njema iliyokufa Mungu aipatie uhai. Mahusiano mazuri yaliyokuwa yamekufa Mungu anaweza kuyapatia uhai. Afya iliyokuwa imezorota Mungu anaweza kuiponya na kuipatia uhai na moyo uliochangamka. Kwa Mungu hakuna vinavyokufa daima. Hata vikifa daima, hata wanaokufa daima, kuna saa inakuja watafufuliwa. Na hivyo nikutie moyo kupitia kisa cha Martha, kwa Mungu hakuna kinachokufa daima. Miaka inaweza ikasonga, siku zinaweza zikaenda, mambo yako yamekufa, kila jambo limekufa. Nikutie moyo, endelea kujifungamanisha na Mungu kwa sababu ndani yake kuna uhai, na uhai huo unaweza ukavipa vitu vyako uhai. Huyo ni Martha. Na sio Martha tu, mwanamke mmoja ambaye anaitwa Ruth ameandikwa katika kitabu cha Ruthi sura ya kwanza na lile fungu la kwanza mpaka la 22. Mwanamke huyu anatufundisha ya kwamba hali haijafika mwisho hadi Mungu aseme hivyo. Mwanamke huyu alipoteza baba mkwe wake. Mwanamke huyu alipoteza wakwe zake. Mwanamke huyu alipoteza utajiri. Mwanamke huyu alipoteza nchi yake, alipoteza utamaduni wake. Mwanamke huyu alipoteza mme wake. Mwanamke huyu alipoteza shemeji yake. Lakini hali haikuisha. Bado kupitia Ruth maisha mengine yaliendelea. Kuna nyakati tunapoteza kazi, kuna nyakati tunapoteza ndugu na watu wa karibu kama hawa wa muhimu. Kuna saa tutapoteza hata mazingira ambayo tumeyazoea. Lakini kisa cha Ruth hakikuishia hapo. Mwanamke huyu ambaye maisha yake yanaanza kuonyesha akipoteza na kupoteza, mwanamke huyu ambaye alionekana anatoka katika mataifa ya kipagani, mwanamke huyu anatufundisha mwisho wa mambo bado. Sio kila kitu kinapopotea ni mwisho wa mambo yote. Unaweza ukaona msongo wa mawazo kwa sababu umepoteza kazi, umepoteza maisha, na ukiona kabisa maisha yako yamefika kikomo, ninakutia moyo, mwisho haujafika ikiwa Bwana hajasema. Mwanamke huyu naye anaingia katika ukoo wa kumzaa Yesu. Aliyepoteza vyote anapata mume tena. Ninakutangazia kwa Mungu kuna kupata tena miongoni mwa kupoteza. Martin Luther King aliwahi kusema, nimeshikilia vitu vingi mikononi mwangu, lakini vyote ambavyo nilivikabidhi mikononi mwa Mungu bado hivyo ninavyo, ingawa vile vingine nilipoteza. Martin Luther anatutia moyo ya kwamba vyote tunavyovikabidhi kwa Mungu havitapotea daima. Hata vikipotea vitaendelea kutunzwa na Mungu, na wakati mwingine vitatolewa tena. Mwanamke huyu anatutia moyo ya kwamba mwisho wa mambo haujafika. Na nikutie moyo wewe ambaye unajikatia tamaa kwa kuona ya kwamba umepoteza, umepoteza, bado mwisho wa mambo yako hujafika. Mungu anaendelea kukutia moyo. Na mwanamke wa mwisho ni Dorcas. Mwanamke wa mwisho wa 10 ambaye tunajifunza ni Dorcas. Mwanamke huyu anatufundisha ya kwamba, mwanamke huyu Dorcas anatufundisha ya kwamba Mungu hasahau kamwe. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 fungu la 36 mpaka la 42, huyu mwanamke Dorcas au kwa jina jingine Tabitha alikuwa na matendo ya huruma. Alikuwa anapenda kuwahurumia watu. Alikuwa anapenda kuwasaidia watu. Alikuwa anapenda kuwa msaada kwa watu wengine. Na alijikita kutoa sadaka zake kuwasaidia watu. Alijikita kutoa uwezo wake alionao ili mradi watu wengine wawe na furaha. Je, umewahi kutoa? Umewahi kuwekeza? Umewahi kuwa mkarimu? Umewahi kufanyika baraka kwa watu wengine? Mwanamke huyu alikuwa mtu wa hivyo. Lakini mwanamke huyu alikufa baadaye. Hata walio na Mungu huwa wanakufa. Hata walio na Mungu huwa wanaugua. Mwanamke huyu alikufa baada ya maradhi. Alikufa. Na mwanamke huyu pamoja na kufa kwake, sadaka zake zikapiga kelele. Sadaka zake zikapiga kelele. Watu wakamlilia Kwa sababu ya ubora aliyokuwa nao, Mtume Petro akafika akamfufua. Mungu hajasahau neno lako jema uliyomtia mtu moyo. Mungu hajasahau pesa yako iliyomwokoa mtu. Mungu hajasahau nafasi ulionayo kazini uliyomwokoa mtu. Mungu daima hajawahi kusahau tendo lolote jema. Sikiliza vizuri. Hatufanyi mema ili tupate mema, lakini tunapoyafanya mema, Mungu daima hawezi kusahau. Mungu hajasahau sadaka yako, na nikutie moyo, kwa sababu ya ukarimu wako, iko siku Mungu atakukumbuka. Na saa imefika Mungu na kukumbuke. Na saa imefika Mungu na kukumbuke. Hata unapopitia mateso na makali, dai ahadi za Bwana ya kwamba Mungu, na nilifanya yote kwa ukarimu, basi nihurumie hata kwa ukarimu wangu. Kwa unyenyekevu tu, kwa kusema nihurumie hata kwa ukarimu wangu, yeye hata kuacha kama Dorcas. Wanawake hawa naamini wamekutia moyo kama ambavyo mimi wamenitia moyo, na wote wametufundisha Mungu daima anapindua meza. Waliochelewa aliwapatia, walioharibiwa aliwapatia. Huyu Mungu afanyike tena baraka kwako katika jina la Yesu, amen. Sijui ni kipi ambacho umejifunza kupitia ujumbe huu. Basi ningependa kushiriki na wewe kutoka kwenye comment yako, na mimi kitanitia moyo zaidi. Niombe kwa ajili yako. Baba wa neema, Mungu mtakatifu, hakika ushuhuda wa wanawake hawa umenitia mimi moyo, na mimi nimewapatia watoto wao. Huenda maisha yetu pia ni kama yao. Sasa kwa sababu wao uliwapatia ushindi, na wewe ni Mungu yule yule uliowapatia ushindi, na sisi tunakuabudu Mungu huyo huyo, tunaomba upindue meza katika maisha yetu na utupatie ushindi, na jina lako liendelee kutukuzwa kwa sababu ya ushindi uliotupatia. Neema yako itunyanyue tena kutoka katika mavumbi mpaka utukufu, na jina lako takatifu litukuzwe. Ni katika Yesu tunashukuru kwa sababu baraka hizi tunazipokea zote. Amen. Bwana akubariki.